Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, huu ujumbe ni ujumbe kwa Watanzania wote, lakini zaidi sana ni ujumbe kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mtukufu Rais Samia Hassan Suluhu. Nianze kwanza kwa kumpa credit, au nijirekebishe niseme, nianze kwanza kwa kutambua credit anayoistahili, maana siwezi kusema ninampa credit anayoistahili kwa spirit ambayo au kwa moyo ambao alianza nao wakati alipochukua madaraka mara baada ya kifo cha mwenda zake Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Kumradhi. Rais Samia Hassan Suluhu, credit ambayo alijijengea ni kuonyesha spirit ya pekee pale ambapo aliamua kusema kwamba serikali yake haitakuwa serikali ya uonevu. Akawaachia wale mashehe wote ambao tulikuwa tunapiga kelele siku zote waachiwe, mashehe waliokuwa wamefungwa kwa mlango wa nyuma pasipo haki, wakifungwa kwa kudaiwa kwamba ni magaidi bila kesi miaka 8, huku kila siku wakiambiwa upelelezi wao haujakamilika na wakifungwa bila dhamana kwa sababu ya kuitwa ni magaidi. Vile vile ndugu zangu, Rais Samia Hassan Suluhu akawaachia wale wote waliokuwa wamefungwa kwa kesi za kubambikia za utakatishaji fedha pamoja na uhujumu uchumi, wafanyabiashara mbalimbali na wengine hata wanasiasa, akawaachia. Na kisha baada ya hapo akatamka kwamba serikali yake itarudisha zile fedha ambazo zilikuwa zimechukuliwa katika akaunti za watu mbalimbali, wengine wakiwa wamefungwa, wengine wakiwa wako huru, lakini fedha zao zilikuwa zimechukuliwa wakiitwa watakatishaji fedha au wahujumu uchumi, ingawa fedha hizo zilitumika kihalifu. Badala ya kuwekwa kwenye escrow account, zilitumika moja kwa moja kwenye mfuko wa serikali, kwenye hazina ya serikali, pasipo watu hao kupatikana kwanza na hatia kwamba kweli fedha hizo walikuwa wakifanya utakatishaji wa fedha au walikuwa ni wahujumu uchumi. Rais Samia Hassan Suluhu akasema kwamba fedha hizo atazirudisha. Sijui kama zimesharudishwa. Lakini vile vile napenda nitambue credit ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kile ambacho alikifanya cha kuwaachia wale wote ambao walikuwa wamefungwa kwa sababu ya uchaguzi wa 2019 and 2020, uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020, kwa sababu ya siasa za kiharamia. Mabinti na vijana, wazee kwa wamama, waliofungwa kwa sababu tu eti walikuwa ni mawakala wa vyama vya upinzani vya kisiasa wakisimamia uchaguzi ambao uliporwa. Mama Samia Hassan Suluhu akawaachia. Lakini kitu ambacho kilifika, na ameendelea kufanya mambo mengine mengi mengi mazuri sana, lakini kitu kingine ambacho kitu kilichonifanya nisikitike sana sana, nikashindwa kuamini kama kweli haya yalikuwa ni mawazo yake, ni pale ambapo alimkamata, au niseme katika uangalizi wake alikamatwa mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini. Nasema chama kikuu cha upinzani kwa sababu wakati siasa za Kitanzania zilivyokuwa za Tanzania zilivyokuwa za kistaarabu, chama hicho kilikuwa na wabunge zaidi ya 60 bungeni mpaka baada ya uchaguzi wa mwaka 2019 ambapo haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uharamia wa kipumbavu sana, wa uharibifu sana, ajali ya kisiasa na haki na foresight uliofanyika katika uchaguzi wa 2020, ndipo chama hicho kikabakiwa na mbunge mmoja. Na sijui huyo mbunge walimbakiza kwa sababu ya nini. Something is behind it. Lakini hata hivyo, Mwenyekiti huyo wa chama kikuu cha upinzani nchini chenye wanachama mikoa yote ya Tanzania na vitongoji na vijiji vyote vya Tanzania, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akakamatwa na kudaiwa kwamba ni gaidi. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikuwa amesakamwa sana, ambaye alikuwa ameteswa sana, akibambikiwa makesi ya kila namna, akifungwa kwa kuambiwa alisababisha yeye pamoja na wenzake kifo cha Akwilina Akwilini, ambaye mali zake ziliharibiwa ili tu akate tamaa ya kisiasa. Walipofanya haya kwa mwenyekiti Mbowe, walifanya kwa Watanzania wote, kwa sababu ilikuwa ni kitisho kwamba kama ikifanyika hivi kwa Mbowe, kwa mwingine itakuwaje? Baada ya kutoa hiyo background, niseme kwamba nilisikitika sana na nikashindwa kuamini kama kweli haya yalikuwa ni mawazo ya Rais Samia Hassan Suluhu, mama yetu, au ilikuwa ni mawazo ya wapumbavu waliomzunguka. Na baadaye ilikuja kudhihirika wazi ni wapumbavu, kwa sababu kesi ilivyoendelea ilikuwa ni aibu sana kwa taifa la Tanzania na duniani kote. Tuliaibika wote kwa sababu ya kesi hiyo ya ajabu kupindukia. Na hata baadaye nafikiri Rais Samia Hassan Suluhu alipogundua ukweli mzima, akaamuru wamwachie mwanasheria mkuu afute kesi, na akamuita Mheshimiwa Mbowe Ikulu na akamwambia pole. Baadaye wakaendelea na mazungumzo mengine ya kisiasa. Kwa nini natoa background hii ndugu zangu? Natoa background hii ili Mheshimiwa Rais kwa heshima ya ajabu anielewe kwamba ninapozungumza haya ni ukweli. Kuna watu wapumbavu wasiokuwa na nia njema wanaomzunguka na kumshauri mambo ya aibu, kumshauri mambo ya sio ya haki, kumshauri mambo yaliyo na uharibifu. Na watu hao wakijinadi kwamba ni wazalendo kuliko Watanzania wengine wote. Watu hao wakijinadi kwamba wanampenda na kumuunga mkono kuliko Watanzania wengine wote. Na wanamhadaa kwa sababu ya yeye ni mwanadamu. Yeye ni mwanadamu kama sisi. Ana udhaifu kama sisi. Ana feelings kama sisi. Anaweza kuhadaika akidhania kwamba wanayomwambia kwamba wewe mama unapingwa kwa sababu wewe ni mwanamke, anaweza kuhadaika. Wakimwambia unapingwa kwa sababu wewe ni Mzanzibari, anaweza kuhadaika. Wakimwambia unapingwa kwa sababu kuingia kwa uchaguzi wa kupigiwa kura moja kwa moja wewe mwenyewe, anaweza kuhadaika. Na wanapojifanya vifua mbele vya kinafiki, wakivimbisha vifua vya nguchiro, wakipiga makelele ya simba huku wana vifua vya nguchiro, wakisema kwamba ati watapambana kumlinda, ati watawashughulikia wanaompinga, wanamhadaa kwamba wao wanajali Tanzania, wanajali kazi yake, wanamjali yeye binafsi kuliko Watanzania wengine. Mama Samia, rais mtukufu rais, that is not true. Hawa watu Mheshimiwa Rais wanakudharau. Hawa watu Mheshimiwa Rais wanakuletea fitina. Hawa watu Mheshimiwa Rais wanakufanya mjinga, kwa sababu kama kiongozi wa nchi, bila kujali umetoka kabila gani, una dini gani, wewe ni jenda gani, ni jinsia gani, lazima kama mwanadamu kuna mambo ambayo utayafanya, wengine watayakubali, wengine watayakataa, wengine watayafurahia, wengine hawatayafurahia, wengine watayaangalia kwa shingo upande, wengine watayaangalia kwa moyo wao wote, wengine watayakatia tamaa, wengine watakuwa na matumaini nayo.
Mheshimiwa Rais, nataka nikupe mifano kadhaa ili nitakalolisema uniamini. Mheshimiwa Rais, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoanzisha Azimio la Arusha, walikuwepo hata mawaziri, pamoja na kwamba kilikuwa ni chama kimoja, pamoja na kwamba alikuwa ni Mwalimu Nyerere alikuwa ndio baba aliyeanzisha taifa la Tanzania na ni kiongozi thabiti na si mwanamke wala nini, ili tuseme kwamba alikuwa ni mwanamke. Wako waliompinga, tena walikuwa mawaziri, mojawapo waziri wa fedha au waziri wa biashara aliyekuja baadaye kuanzisha chama cha Chadema. Walimpinga na wakajiuzulu. Kuna waliompinga wakakimbia hata nchi, lakini labda walimpinga kwa njia mbaya, sielewi ni kitu gani kilichosababisha akakimbia. Mojawapo ni Kambona, lakini mwanzilishi wa Chadema alimpinga na Mwalimu akamuelewa. He left him alone. Hakumuita ni adui, hakumuita wewe sio mzalendo, ingawa alikataa siasa ambayo ilikuwa ni experiment kubwa sana ambayo Mwalimu aliweka moyo wake wote katika experiment hiyo ya kisiasa, ujamaa na kujitegemea. Mwalimu akapingwa. Rais Mwinyi alianzisha mambo mbalimbali akapingwa. Mojawapo lilikuwa la kutaka kujiunga na YC. Wakawepo wabunge bungeni walikuwa wanaitwa G7. I mean G55, I'm sorry. Wakampinga tena sana. Akajitokeza hata na Mwalimu Nyerere akampinga. Mwalimu Nyerere akiwa baba wa taifa amesha staafu, alikuwa na misimamo mbalimbali, wakatokea waliompinga tena wengine hata kwa adabu mbaya. Kuna mmoja ambaye siwezi kumtaja akasema kwamba wewe ni kiumbe na mimi ni kiumbe, anamtajia hivyo Mwalimu Nyerere. Walimpinga si kwa sababu alikuwa labda yeye ni Mroma, si kwa sababu yeye alikuwa ni Mbutiama, si kwa sababu yeye alikuwa ni Mtanganyika. Walimpinga kwa sababu hawakukubaliana naye. Alipokuja Mheshimiwa marehemu Mkapa, wako waliompinga kwenye kuuza nyumba za serikali. Hata mpaka leo Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu bado nampinga marehemu Mkapa, kitendo alichokifanya cha kuuza nyumba zote za serikali, tena kwa njia ya rushwa sana, na baadaye zikajengwa nyingine. What was the purpose for that? Kulikuwa na sababu gani ya kufanya hivyo? Nilimpinga then, nampinga hata sasa, lakini hiyo haikunifanya mimi nimuondolee heshima yake Mheshimiwa Rais Mkapa. Wala sikumpinga kwa sababu yeye ametoka Mtwara, wala sikumpinga kwa sababu yeye ni Roman Catholic, wala sikumpinga kwa sababu yeye ni mwanaume, wala sikumpinga kwa sababu ya umri wake. Nilimpinga na Watanzania wengine walimpinga kwa sababu hawakukubaliana naye. Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, asikudanganye mwanadamu yoyote wa Tanzania. Watanzania wote wanakupenda na wanakuheshimu kama kiongozi wao, wanakutakia mema sana, ufanikiwe. Lakini ukiona kuna jambo ambalo wamelipinga kwa huzuni sana, wana sababu au hawakupewa maelezo ya kutosha kwamba nini kinachofanyika. Na nchi ya Tanzania ni nchi yetu sote. Hata kama wewe pamoja na viongozi wenzako, Mheshimiwa Rais, swala la bandari ulikuwa na nia njema, nia njema ilikuwa mioyoni mwenu. Hakuna Watanzania ambao wataweza kuingia ndani ya mioyoni mwenu kwa darubini na kujua hiyo nia njema. Kila Mtanzania ana uwezo wa kufikiri na kuwa na mashaka. Hiyo ilikuwa iwe ni kielelezo cha uzalendo kwamba hawa watu wana hofu na nchi yao, hawa watu wana upendo na nchi yao bila kujali walikotoka.
Wengine wote Mheshimiwa Rais wanaokuhadaa, hata wewe mwenyewe unajua kama walihongwa, wewe mwenyewe unajua, umepata fununu, kwa sababu Tanzania ina vyombo vya usalama na ujasusi, utakuwa unafahamu kama kuna mtu yeyote aliwapa chochote, utakuwa unafahamu. Jiulize wewe Mheshimiwa Rais, ni nani ambaye ni mzalendo wa kweli? Ni nani ambaye anakutakia mema katika legacy yako? Je, ni wale ambao wanapiga kelele au ni wale ambao wanahoji na kuwa na mashaka na kuwa na hofu na kilichotendeka kuhusiana na ubinafsishaji wa bandari? Nimesikia waliokuwa wanamtukana Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Mbowe hata siku moja hajawahi kuwa ni mtu wa kukosa adabu. Mheshimiwa Mbowe amesimama hadharani akatukanwa hata na watu wa chama chake, akionyesha heshima kubwa kwako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mbowe alihoji tu kwamba watu wanaweza kuwa na mashaka, akatoa tahadhari, watu wanaweza kuwa na mashaka, watu wanaweza kuwa na mashaka kwamba kwa nini swala hili limefanywa na rais wa Zanzibar, swala hili limefanywa na waziri wa Zanzibar, lakini bandari za Zanzibar hazikuuzishwa. Mheshimiwa Rais, nikupe fununu ambayo pengine wewe pengine utadanganywa. Mheshimiwa Mbowe hakutoa haya maneno kwenye akili yake. Watu walikuwa wameshaanza kusema sana mitandaoni. Watu walikuwa wameshasema sana mitandaoni kabla Mheshimiwa Mbowe hajaongea, wakihoji alichokitolea tahadhari. Wakihoji ambacho alikitolea tahadhari, watu wasiokutakia mema wakaita damu yake. Mheshimiwa Rais, nikukumbushe tu kwamba watu hao wanaoleta uhasama, wanaotaka wewe uone Watanzania wengine ni maadui wao ndio wema kwako, watu hawa hawana lolote wanalolitafuta kwa nchi yetu zaidi ya matumbo yao. Unafahamu, unawajua waliolia wakati mwenda zake alipowaadhibu walikuwa wanalilia nini? Ulikuwa unawajua hata ambao Mheshimiwa Rais wakitumwa nenda kasema hivi, nenda kasema vile, wanasema hata kama jambo lenyewe wameambiwa kaliseme halina manufaa au halina uhakika, ni kwa sababu ya nini? Mheshimiwa Rais, natolea mfano mmoja wapo, Mwita Waitara. Mwita Waitara, nakwambia wazi Mheshimiwa Rais, aliyepiga kelele sana kwenye hii swala la bandari, ni haki yake kwamba aunge mkono au asiunge mkono, lakini amepiga kelele huku akiwashutumu vikali na kuwatisha wabunge wenzake. Lakini ni huyu huyu wakati wa mwenda zake alimdanganya na akasema, na nina taarifa hizo Mheshimiwa Rais, kwa sababu nilikuwa nikiambiwa mambo mengi sana binafsi. Alisema alimdanganya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba Mbowe anataka kumuua ili apewe nafasi, na baadaye akapewa unaibu waziri. Akajigamba akisema, alikuwa amelewa mahali, akajigamba akisema kwamba Mbowe, Mheshimiwa Rais Magufuli anadanganyika. Alimdanganya. Na kama ukitaka kuelewa Mheshimiwa Rais kwamba mtu huyu ni mfitini, jiulize kama kweli alitaka kuuawa na Mbowe wakati huo ambapo alikuwa waziri, wakati huo Mheshimiwa Magufuli alikuwepo. Sasa hivi Magufuli hayupo, sasa hivi si waziri, mbona Mbowe huyo yupo na asimfanye chochote? Sasa hivi hana bodyguard, hana nini, hana chochote, na hakuna mtu anayemfanya chochote. Huyo aliyekuwa anataka kumuua wakati ule ambapo mazingira yalikuwa magumu kumfanyia hayo, mbona hamgusi sasa wakati akiwa hana ulinzi, hana chochote? That's when you will know this guy is a hypocrite. Wanakuchonganyisha Mheshimiwa Rais. Naomba niendelee na pati nyingine. Sijawahi kuongea kwa muda mrefu kiasi hiki. Napenda niongee hivi kwa nia nzuri sana, lakini kuna mambo mengine nataka niyazungumze ambayo yatasaidia kila Mtanzania, wakiwemo watu thabiti, watu wazalendo walioko ndani ya CCM. Nitaendelea.